Tuko hapa, mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe na kamati ya siasa, tuko kwenye ziara ya kimkoa kwa lengo la kusikiliza kero, malalamiko yanayohusu wananchi moja kwa moja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Leo tuko katika mkutano wa ndani wa halmashauri kuu ya wilaya ya Ileje kusikiliza kero hiyo.
Sawa.
Moja ya kero ambayo imeibuka, moja ni swala katika kwa umeme na lini litakoma. Kwa hiyo tunaomba majibu na wananchi wako hapa wanakusikiliza.
Sawa.
Karibu.
Okay, sasa hili suala la kukatika katika kwa umeme, hili kwa kifupi, hilo ni janga la kitaifa.
Ndio.
Sawa, hili ni janga la kitaifa.
Sawa.
TANESCO tumepata changamoto ya kutokupatikana kwa umeme wa uhakika. Kwanza tuna upungufu wa umeme.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto, hata naibu waziri wetu alisema kwamba wananchi waendelee kutuvumilia, na hii kukatika kwa umeme tunategemea itaisha kuanzia mwezi wa tatu. Na imani hata juzi alitoka kuzungumza na bunge akasema kabisa kuanzia mwezi wa tatu ili janga kukatika kwa umeme litakwenda kuisha, kwa sababu sisi TANESCO tunategemea umeme wa maji. Kwa hiyo na tunategemea ile bwawa la Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo sasa hivi mashine moja imeshawashwa, mashine nyingine itawashwa mwezi unaofuata, mwezi wa tatu. Kwa hiyo huo mwezi wa tatu hiyo mashine ya pili ikishawashwa, hali ya umeme itakwenda kuisha, kwa maelezo ya naibu wetu waziri, na kila siku anaongea kuhusu hilo swala. Lakini umeme umekuwa ukikatika pasipo kufuata ile ratiba, kwa sababu hali ya uzalishaji ilipungua sana, na ndio maana umekuta hata wakati mwingine ratiba inakuwa haifuatwi kama ilivyokuwa mwanzo. Unaweza ukakuta asubuhi umeme hamna, ukarudi jioni labda ukakaa kidogo ukakatika tena. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana na hii hali, hali ya umeme bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwezi wa tatu hali itakwenda kutengemaa. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Na sisi tunaongea, tunajibu kutokana na naibu waziri wetu anavyotupa maelekezo. Kwa mwezi wa tatu hali itakwenda kuimarika zaidi, hii hali ya kukatika kwa umeme itakwenda kuisha.
CCM oye!
Kwa hiyo wananchi tu waendelee kutuvumilia jamani.
Lakini mimi hasa nitoe agizo kama mwenyekiti wa CCM mkoa.
Sawa.
Katika umeme huo mdogo unaopatikana, zingatieni ratiba. Ratiba mnayoitoa siku hizi, mambo ya teknolojia yameadvance sana. Kwa hiyo kila mwananchi ana simu ya smartphone. Kwa hiyo mnapotoa ratiba kwamba pengine Ileje saa 12 asubuhi mpaka jioni umeme utakuwepo, au saa 12 jioni mpaka saa 5 umeme utakuwepo, inapokuwa kinyume cha hapo inazua malalamiko na inakuwa ni kero sana kwa Chama cha Mapinduzi na kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hivi mimi naagiza, hata kama umeme ni kidogo, jitahidini kufuata ile ratiba, na kama umeme imeshindikana kabisa, basi toeni taarifa wananchi wa taifa kwamba umeme uliotarajiwa kupelekwa katika eneo fulani hautakuwepo kwa sababu kumetokea 1, 2, 3. Wananchi wakipata maelekezo hayo watapunguza malalamiko. Kinyume cha hapo, kinacholalamikiwa ni Chama cha Mapinduzi, na ukizingatia kwamba kipindi hiki tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka kesho. Ingawa kama ulivyoeleza, pengine kufika mwezi wa 3 wa 4 huenda swala hili likapungua kama si kuisha kabisa. Nadhani umenielewa mtaalamu.
Okay, na nashukuru sana kwa ushauri wako tumeuchukua, tutakuwa tunawaambia tuko pamoja. Basi na mimi ningeomba, kwa sababu najua na mimi niko huku mkoani na wenyewe wako Ileje, si mbaya pia na mimi ukiwapa namba yangu, wakati mwingine wakiona kama hali haiendi vizuri, basi tunakuwa tunawasiliana nao, sio mbaya. Niko tayari, wewe mnaweza mkawapatia tu namba yangu, haina shida.
Tupe namba yako.
Namba 0735
0735
29
29
66
66
01.
01. Unaitwa ofisa nani?
Naitwa Elfrida Nsulau, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja mkoa wa Songwe TANESCO.
Asante sana.
Kama hali utakuwa wanaona inazidi sana, ratiba haifuatwi kama inavyotakiwa, basi wasisite kuwasiliana na mimi, tuko pamoja.